Sekta ya mawasiliano ni kiungo muhimu katika kuifanya dunia kuwa kama kijiji kupitia uchumi wa kidijitali. Wadau wa mawasiliano wanakutana kujadili namna ya kuwafikia wananchi kupitia mifumo ya TEHAMA.
Tunatambulika sana hususan kwenye eneo moja ambalo tunatekeleza mkakati wetu wa uchumi wa kidijitali, tunaita Jamii Stack. Jamii Stack ndiyo nembo yetu sisi kama Watanzania tunapotoka nje ya nchi. Kwenye utekelezaji huu wa Stack, huu ni msingi sasa wa utekelezaji wa uchumi wa kidijitali kuhakikisha wananchi wanafaidika na matumizi ya TEHAMA Tanzania. Kwa kuna kazi nyingi ambazo serikali yetu kupitia Mheshimiwa Rais ambazo zimefanyika. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais alitupa maelekezo ya kuhakikisha mifumo inasomana, na mpaka kufikia mwaka jana mwezi wa 12 ambao alitupa ile deadline, tulikuwa tuna mifumo 898 inazungumza.
Mkakati wa utekelezaji wa uchumi wa kidijitali kupitia mradi huo, hakuna Mtanzania wala taasisi itakayoachwa nyuma kwenye mifumo ya TEHAMA.
Sasa hivi wenzetu wa NIDA wameanza mchakato wa kusajili watoto. Wanaanza mchakato karibuni kusajili watoto tangu wanapozaliwa. Kwa hiyo na hiyo nayo ni eneo kubwa katika utekelezaji wa mkakati wa uchumi wa kidijitali, lazima watu watambulike. Lakini eneo jingine ni eneo la taarifa. Tumeanzisha tume ya ulinzi wa taarifa binafsi. Ni jinsi gani watu wanaweza taarifa zao zikalindwa.
Mfano katika kuunganisha serikali kwenye mitandao ya TEHAMA, ambapo karibu taasisi 600 zitaunganishwa na miundombinu ya TEHAMA kwa ajili ya kurahisisha kutoa huduma kwa wananchi na kwa watumishi wa umma.
Miundombinu ya mawasiliano, maana yake tunatengeneza minara 758 kupitia mradi huu wa Digital Tanzania. Kuna minara ambayo kwa ipo tayari ni 2G, tunai upgrade kwenye teknolojia ya 3G, 4G. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba hata mtu aliye kule mwisho wa mipaka ya nchi yetu aweze kupata mawasiliano, atumie smartphone yake ku access different applications za serikali.
Mradi huo wa Tanzania ya Kidijitali wa miaka 5 unatekelezwa kwa ufadhili wa Benki ya Dunia na unatarajiwa kukamilika ifikapo Oktoba mwaka 2026, ambapo mpaka kukamilika kwake zaidi ya dola milioni 150 za Marekani zinatarajiwa kutumika. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel.